Zanguni Waislamu, kullu nafsin dhaikatul maut, ish ma ashita fa innaka mayitu. Watu wanakufa. Nimepata simu kutoka maeneo ya Samburu, kuna kijana wetu ashaaga dunia, amefariki. Ndugu zanguni wapenzi wa Allah, huu msiba ni wa kila mtu, na mtu anapofariki huenda katika hayatu barzak, maisha mengine yale, new life, maisha ya kucheza na amali. Watu wengi wanafariki hivi sasa, vijana wanafariki kweli kweli, na kila mtu hufa na siku zake. Lakini ajabu si kufa mtu, ni wewe umejiandaa vipi na safari hii ya umauti. Allah awasamehe, awarehemu na awafanyie wepesi waliofiwa. Na vile vile sisi ambao bado tuko hai tunasema tunapiga ujana kufa kwaje, tushajiandaa vipi na safari hii rihla tawil? Tushajiandaa vipi Waislamu watukufu? Watu wanakufa kweli kweli, ndugu zangu Waislamu, tunarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi sote tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala, na inastahiki mtu akifariki hauna budi ila kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na kwa Allah tutarudi, kama tunavyochukua mifugo yetu na kuchinja mifugo yetu na kadha. Vile vile Allah tabaraka wa taala akikuhitaji utaenda bila stress, bila shida, lakini ni ujiandae na safari hii nzito sana Waislamu.